Kama nilivyokuambia mwanzo, kulingana na biashara zetu hizi za viatu, nimeona mwezi huu ni bora niende kwenye viatu vya Dai Morogoro, ni viatu vya shule, kwa sababu hapa Dar biashara kidogo inakuwa ngumu.
Mm. Mm.
So nikienda kule biashara inakuwa nzuri sana. Kwa hiyo nimeona nikuachie huyu mtoto, nia na madhumuni mimi niende nikatafute kule.
Mm.
Nimeona kumwacha nyumbani sio vizuri peke yake.
Mm. Mimi labda niseme kitu kimoja mdogo wangu, hilo ni jambo kubwa sana na jambo zuri. Huyu sisi ni damu yetu. Kwanza kabisa ukimwangalia huyu mtoto kabisa, huyu sisi anatuita wakina mama, yaani mjomba ni mama, sisi ni kama mama zake kabisa, tunatakiwa tumlee huyu. Alafu mimi nikimwangalia huyu mtoto nasema kabisa dada kanizaa mimi. Unajua huyu kafanana na mimi sana huyu mtoto huyu. Ukiangalia kuanzia ufupi ni anko wake huyo, eh? Ukiangalia mtoto weusi ni anko wake mtoto. Sisi unajua tuna weusi, ukimwangalia weusi wake kama pua ya mbwa basi tuna mechi tu pale. Hata juzi niliota kandoto fulani hivi, nikamuota marehemu dada. Hata mke wangu nilimwambia nimeota hii ndoto ina maana. Marehemu dada ananitokea mimi ndotoni kabisa live on live. Ananiambia kaka, nimekuletea biskuti na soda. Sasa biskuti na soda zinaendana na utoto. Nikasema bila shaka kuna ugeni wa mtoto. Karibu mjomba wangu, sawa? Eh?
Basi ndio hivyo, nadhani utabaki naye huyu kwa sababu mwenzangu umekamilika kila kitu nacho.
Ndio.
Basi utabaki naye.
Sawa, ila halina shaka lolote. Yaani usiwe na wasiwasi. Hata kama mke wangu atakuwa ametoka labda hivi, sawa bwana eh? Mimi mambo fulani ya kupika naweza kampikia vitu fulani vikubwa vikubwa hivi atambulia ambulia machopo chopo ile. Ingia ndani hapo kabadilishe badilishe nguo hapo. Sawa? Upate vimaji fulani hivi upate kuoga hivi. Akola blinyiwe mwenyewe. Nampenda sana huyu mtoto huyu.
Sasa kwa sababu kule Morogoro kuna vitu vingi, sijui tukakutana hapa tukagawana viatu
Wewe mwenyewe tu. Yaani wewe mwenyewe tu taangalia. Hata mimi kuna pesa nadhani zitaingia hivi karibuni. Kwanza mimi na ndoto mbili. Kama itawezekana ukija huko, mimi na ndoto siku moja nisaidie kwenye choo cha kukaa. Napenda tunashuhudiaga hotelini. Alafu jambo lingine kabisa kama inawezekana sasa. Yaani mimi hivi karibuni siku mbili tatu hizi kuna kitu nimeokota cha maana tu. Hela zangu wakati wote zinaweza zikaingia. Mimi nimeokota gari yake ya Mungu.
gari, yani unamaanisha gari toi au?
Tuyaache bwana. Unajua uongo wangu unaweza kukuua. Twende ndani bwana. Njoo ndani wewe. Ako. Sio maamuzi wewe usinitie bwana. Mimi nishakwambia yule atabaki tu hapa.
Anaondoka, nimesema anaondoka.
Mke wako usinipande kichwani basi.
Sio nisikupande kichwani hapa, anaondoka, akai mtu hapa.
Anaondoka huyu mtoto kikubwa kipi anachokula huyo mpaka aondoke hapa?
Nimeshasema anaondoka, sitaki watoto.
Wewe mbona unapenda kula wewe?
Ndio napenda kula, aende kwao, ana mamake.
Huyo anabaki, ana mamake.
Ana mamake.
Mamake kashafariki.
Nimeshasema ana mamake, aende.
Afa ujue urefu wako usikupe kiburi, nakwambia kabisa wewe. Huo urefu unakutia kiburi ujue. Nitakukata kichwa wewe. Nitakukata kichwa hewani huko huko.
Hey.
Nitakupiga na kichwa wewe.
Awe, huwezi.
Hivi wewe kwa nini unakuwa jeuri wewe? Unajibu jeuri mimi wewe?
Sikiliza kwa mtoto hakai.
Sasa hapa mtoto anakaa.
Mtoto ana baba yake, ana mama yake. Kule
Wazazi wako yashafariki, mimi ndo mjomba wake.
ana wengine.
Wakina nani? Mtoto atabaki kwa sababu yule ni my uncle.
Yes.
My uncle like now. Kwa hiyo atabaki hapa from now.
Nimesema hapa hakai.
Sasa atakaa sasa.
Mimi ni mkeo, nimesema hapa hakai.
Nani anatafuta hela?
Hapa
Nani anatafuta hela?
nimesema hakai.
Wewe unajua ukoo wetu mimi na yule mtoto wewe?
Ndio nimesema hapa hakai.
Unajua ukoo wetu ulipoanzia mimi na yule mtoto? Sasa ngoja kwanza nataka nikwambie kauli moja ya msingi tu, yule mtoto atakula na hata kama hautompa chakula wewe, kwa sababu mjomba ni mama yake, mjomba baba yake mwenyewe, like now from now.
Nimesema hapa hakai.
Atanyonya hapa, mwanamke ziwa. Nachanganya. Mwanaume ziwa. Wewe
Nimesema hapa mtoto hakai.
tutaona sasa.
Kama mimi mkeo hapa mtoto hakai. Nimesema hapa hakai.
Mrefu kama analogi ya zamani.
Kwenda ukifika kwenda.
Mimi mfupi. Mume wako mfupi.
Ah bwana.
Mume wako mfupi.
Ndio wewe.
Rudia kwenye ufupi, mume wako mfupi.
Wewe unajiona mrefu hapa.
Mimi.
Ah, usibadilishe mada, nimesema hapa mtoto hakai.
Yaani anayetafuta kula mfupi.
Nimesema mtoto hapa hakai. Na sijui utanifanya nini.
Unamkosoa mama, mimi mfupi, unamkosoa mama.
Nenda bwana.
Anamtusi mama. Ah! Ni wanawake nyinyi, mtu unamtafutia kula hapo hapo, mimi mfupi. Ila Mungu kwa kweli wakati mwingine sawa, hata kama mtu pale analifuka kwenye miaka 25 basi hata kwenye 33 huku tulifuka angalau. Ah!
Jana na majonzi, umeenda mbali kuishi nami. Oh, Georgina mama, utunzi wangu wa umri unaenda. Dunga uliondoka, umeniacha nalia na majonzi. Sasa hivi nyimbo zimebadilika za kwangwaru. Zamani hutaki fujo. Taratibu naenda slow but sure zamani. Kitambaa cheupe si bora. Ulivyoondoka umeniachia nalia na majonzi. Asante, asante. Hebu nani? Njoo kwa kaka. Nikinywa maji nakumbuka mbali sana. Kipindi hicho nikinywa maji nilikuwa mkorofi sana. Nikinywa maji tu mkono huu unatetemeka namna hii. Utasikia iya. Ndo kwenye mamuvi ukisikia zile biti dan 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 nimeweka mimi. Nikikupiga amba kati chemba kidevu pa, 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 unakaa. Sisi majita kitambo.
Anko, wewe unajua karate?
Yes. Ah. Yaani hizo nimemaliza hizo zote, nimemaliza karate. Mimi mkorofi anko, nione hivi hivi tu. Sisi zamani tulikuwa wawili, mwenzangu mmoja anaitwa Kifukulu Kwinyu. Serikali kipindi hicho kaja kutuchukua mtaani. Kipindi hicho hapa Dar es Salaam kabla hawajakaa watu hapa kulikuwa kuna milima tu. Huwezi kukaa, huwezi kujenga kwa sababu milima imetawala. Inakaa milima, ile milima inaenda sokoni yenyewe, ile milima inapika yenyewe kipindi hicho cha nyuma.
Anko, milima inapika?
Mkubwa akosolewi. Unaelewa bwana? Serikali ikatuita Ring Boy na mwenzako. Tukaja na Kifukulu Kwinyu. Siku hizo siku hiyo mimi nilikuwa bonge la mtu kipindi hicho. Mimi nilikuwa mrefu anko. Sema sasa hivi tumekuwa mfupi kama kikombe cha kahawa. Zamani nilikuwa mrefu mimi kaa udenda. Nikitembea hivi najigonga, nilikuwa napata tabu na urefu wangu, najigonga kwenye mawingu, ndege zikipita zinanigonga, lakini nazisukuma hivi. Usigune kwa wakubwa. Kaja mimi na mwanangu mmoja huyu anaitwa Kifukulu Kwinyu. Wote tulikuwa mbavu kipindi. Mimi kwa mfupi, sio mfupi hivi. Mimi nilikuwa tolu. Kipindi hicho ananiita Unju Binyunuki. Nilikuwa mrefu kweli kweli. Tukabeba milima yote tukapeleka Mwanza. Ndio maana sasa hivi unaona jiji la Mwanza nasifika kwa milima mikubwa, mawe. Nimepeleka mwenyewe. Sheikh. Una question?
Anko, wewe unajua karate?
Yes. Ah. Yaani hizo nimemaliza hizo zote, nimemaliza karate. Mimi mkorofi anko, nione hivi hivi tu.
Anko, unalijua teke moja linaitwa Maiga?
Teke linaitwaje?
Maiga.
Ah. Maigeli kipindi hicho alikuwa mfanyakazi wetu sasa sisi. Alikuwa anakula Big G huyo, anasonga na ugali. Huyo ni Maigeli. Ehe, una swali lingine? Swali kwa mtoto. Achana na maswali yatakusumbua kichwa chako. Mimi na mkanda mwenzako mweusi, nilikuwa mweusi kipindi hicho nilikuwa nacheza mieleka na mtu mmoja anaitwa Undertaker, ushamsikia sikia? Sasa Undertaker anakaa hapa, mimi nakaa hapa. John Cena yule kipindi hicho mdogo mdogo, John Cena mweusi kama sisi, sema kajichubua tu, mweusi kama sisi huyo. Sema yeye kajichubua, mimi kipindi hicho nimekataa kujichubua. Nilivyokataa kujichubua mpaka leo ndo nimeshindwa kusajiliwa na wazungu, lakini leo ungeniona kwenye mieleka. Mimi ndo nafaga vile The Undertaker, ndo nakuaga nyuma kule. Kwa hiyo anko, wewe usijali. Hapo kuna mkorofi. Sawa? Sasa kuna kitu kimoja mimi sijakipenda kwangu. Mazoezi yako yale ulikuwa unayafanya mimi siyataki. Mimi ukorofi ndio uliniponza mpaka kufikia hapa. Unajua ugomvi ni mbaya sana. Wewe anko wangu nataka uwe mtu fulani mtaratibu, mpole, una ugomvi na mtu usome. Yale mazoezi unavyoyafanya yanakutia wewe usugu. Alafu mwisho wa siku utakuwa mkorofi. Mimi sipendi anko wangu wewe uwe jambazi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mazoezi yako siyataki kuyasikia. Kwa sababu sitaki wewe baadaye uje kuwa unaweza ukaja kuwa mkorofi wewe. Ukaja kawa jambazi. Haya mazoezi haya sio mazoezi mazuri haya. Wewe mtoto mdogo unatakiwa usome. Acha kupiga kelele. Utakuja kupiga watoto wenzako hapa, unakomaa hivyo hivyo, unakuwa mkorofi, unakuwa jambazi. Tuache sisi wenyewe. Mimi mazoezi yameniponza. Kichwa vinyungu na polisi mpaka leo nimekuwa mfupi.
Anko, mimi siwezi kuacha mazoezi. Mazoezi yananipa mimi nguvu.
Wewe mazoezi yanakupa nguvu wewe?
Au nisikupe chakula siku tatu afu ule mazoezi uone kama atakupa nguvu. Chakula ndio kinakupa nguvu, sio mazoezi. Kwa hiyo mimi sitaki kuanzia leo ufanye mazoezi yako. Wewe mtoto mdogo unafanya mazoezi kabisa yale magumu yale kiasi kile. Wewe naona kama sikuchape wewe. Tusitishane amani, sitaki mazoezi nyumbani kwangu ni masharti. Nguvu nitakupa mimi hapa. Mtu akikuonea niite my uncle, nakuja mimi pale hata kama watu saba nakalisha. Sawa? Nenda ndani kaka. Chukua daftari jisomee somee. Mtoto unapigana pigana tu bila sababu ya msingi. Muulize kipindi hicho Van Damme mwenyewe. Umeelewa bwana? Au ukimwona hapa Van Damme kwenye movie, si unaangaliaga movie wewe? Mwangalie hapa kwa hapa na kinundu fulani kidogo kidogo kwenye paji la uso hapa. Mwambie kakutoa nani? Utasikia kanitoa Lingo Mkweche like now. Wewe baada ule ugali unafanya mazoezi. Nitakuonesha siku moja nitapiga msamba mimi wewe naweka huku gari na huku gari na nivuta msamba. Cheza msamba. Timua vumbi, timua vumbi. Wewe mama yangu anko.
We.
Nilikuwa nilikuwa naenda kuangalia wanyama.
Njoo hapa. Unaenda wapi? Huko mbugani baba ndo wanyama.
Ndio mimi nashangaa.
Ovi. Kausha.
Sasa
Tula, tula mfeta, tula.
mkula
Unatembea tembea bila sababu za msingi. Huku mwisho kutembea saa 2 asubuhi.
sawa.
Sawa, unanikunjia sura.
Uncle.
Unanikunjia anko vipi? Kwa hiyo dogo anaponikunjia sura unachukulia poa au sio? Usikule baridi babu.
Yes.
Kausha. Ah, vipi?
Yala nini mkono umevimba.
Usinikunjie sura basi sana naye.
Mama. Chali. Wewe wako
Oya mwanangu, shika simu. Odogo vipi?
ako huyu mtoto. Yes. Ako. Come on, uncle. Yes. Melisi mtoto. Melisi.
Anko, basi usema unajua karate.
Eh? Ah, bwana we. Ila mimi yako kareti zipo. Sema mara nyingi nguvu zangu zinakuja usiku nikinywa chai na sambusa. Ndio inakuja karate. Wameondoka lakini twende yako, simu imerudi yako boy. Yes, twende. Tumechapa watu wawili faster faster. Yes.
Ah, talent inakuwaje mwanangu?
Kama
Vipi ni mwili wako?
sio gari. Jao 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 mwanangu jao ndio jao.
Sasa jao nini mtoto wangu? Toka huko mwanangu chai kwa stani nini? Unaenda kuleta maji gani? Jao nini wewe?
Sikia. Umeona? Katika harakati mwanangu za leo mchana, yani kupita pita huku na huku, tumekutana na yule jamaa fulani kifupi kifupi hivi. Tumekutana na Mkweche babu.
Ah, Mkweche.
Mkweche.
Ah.
Tumekutana pale na Mkweche. Mkweche si tunamdai ile mizigo yetu kila siku, yani lazima alipie ushuru, au sio? Sasa katika harakati yani zile za kumfokoa fokoa nini, kuchukua kila kitu kuondoka nacho yani, babu. Si amemshika, alikuwa na mtoto amemshika mkono rafiki yangu, kile kitoto rafiki yangu kichawi yangu. Anatembea na watoto wachawi yule jamaa yule mwanangu yule.
Yaani mkuu. Yaani Mkweche
Si wenyewe tumeshangaa tu yani, si wenyewe hatuelewi yani.
Leo yani kiufupi hatuelewi. Yani kitoto kimemwala kimetokea pale kimemshika mkono Stone anataka kukimbia na mzigo, yani kimemshika mkono Stone chini. Yani kile kitoto mazingira yake yani sijui kama mtoto wao, yani kichawi rafiki yangu kinaruka ruka juu kinapazwa kupazwa sio kupazwa kuruka sio kuruka yani. Tembeza fegi kwanza mwanangu. Da,
Wewe kuniambia nyinyi mmepigwa na mtoto, si ndio?
tembeza sigara kwanza. Umeona? Sasa katika harakati zile za 1 2 3,
Wewe unataka kuniambia nyinyi mmepigwa na mtoto.
sio kupigwa babu, sio kupigwa, mimi nipigwa na mtoto. Stone apigwa na mtoto. Yaani usikangaga wote apigwa na mtoto.
Aha. Ah, nipange.
Yaani Stone na mimi tumepigwa na mchawi, yani kitoto kichawi, yani kiufupi yani.
Au sio?
Yani kiufupi ndio hivyo, yani mazingira yake kitoto kichawi rafiki yangu yani maana kitoto kila ukiblock ngumi akiblock. Kila ukifanya hivi akifanya hivi.
Wewe mwanangu unaongea, yani unaongea kabisa, yani unaongea kabisa mimi nimepigwa na mtoto, nimepigwa nikagaragizwa, yani mwanangu na usikonko wote wewe mwanangu na kuamini, wewe umepigwa na mtoto yani.
Stone ana wadogo wangapi? Sikia mwanangu, mimi unanijua mwenyewe shikurumbe nyangaleo na manyangalao. Lakini kile kitoto kwa kile kitoto rafiki yangu kila ukifanya hivi rafiki yangu kitoto kinapaza kinaruka sijui kinafanyaje. Mwanangu kitoto kichawi.
Sikilize vizuri mwanangu, nisikilize mimi mwanangu, nikueleze vizuri mwanangu, mimi naelewa mazingira yote mwanangu, mimi jeshi nishaingia, mimi mwenyewe mchawi kinoma, yani mimi mwenyewe mwanga kinoma, yani mwanga kinoma, yani mzimu kishenzi, yani nitakuharibu dakika sifuri mwanangu, mimi sichelewi kubadilika mwanangu, nina sura ya kinyonga mwanangu, afu na tabia za kikingingo, unajua zile. Nina sura ya kinyonga afu na tabia nazijua mwenyewe mwanangu, tabia zangu mwenyewe hazipo duniani wala hela ujue. Unaelewa yani. Ili kuhusu swala hela wewe utalipa. Ila kinachonyuma mimi kwa nini mfumuke?
Stone ata
Na hapa nachokwambia yani hapa kaliki kwanza skani yangu nyinyi hapa mkai. Ili tuendane vizuri hapa tunachukua na wewe, tunaenda kummaliza wewe boya boya wenu wewe dogo dogo kwanza wamaliza nyinyi na mnapigwa pigwa kiize hizi eh. Mnapigwa kama watoto wadogo wenzako, sasa tunaenda kumalizana na wewe dogo kwanza.
Oa janja. Oa. Sema nini mdogo wangu? Ndangushe kwa mzee Ndolema hapo kanifanyie nini? Mazingira la biskuti one time moja au vipi?
Sawa.
Mimi najua nyewe wadogo zetu hamwezi nini kutupinga, si ndo mabaraza zenu hapa mtaani au vipi? Chap kiele tu hapo mdogo wangu nakuelewa, dakika moja tu hapo au vipi? Sema janja nini? Sungeruka tu hapo fast, ungeacha baskeli mamoja ukirudi ile fresh au vipi?
Niingia baskeli yangu.
Poa, haina noma mdogo wangu. Iwe nini mwangu Stone? Ila asubuhi tunakutana pa Uswahilini. Nilikuwa nimechanganyikiwa fumkuni sina hata mia mwanangu. Sema nimepita Uswahilini pale. Nimekutana na dogo mmoja mshamba mshamba mwanangu, nimemparua afu mazingira yote ile la kwanza hata la kula. Kula upi? Ndege ni vipi huko?
Baskeli naibiwa.
Wa Stone, wewe kila kitu unajifanya unajua bwana.
Babu, isi ya dogo soja.
Dogo soja ndo nani? Sasa mimi ndio baskeli nimemchukulia dogo, lakini mimi hizo habari zako za dogo soja mimi sielewi.
Mwanangu, uyo dogo mjui vizuri eh?
Wa Stone, acha kuzingua basi na wewe mwanangu.
Sikiliza mwanangu, ani mimi simo kwenye kesi yako.
Mimi ndio maana kukataaga kwenye madili yangu sababu wewe unani
Maana mimi umjui vizuri dodogo. Baridi! Yaani mwanangu baridi.
na ugali yako wote umejana.
Au ulikuwa unataka kuniibia?
Mchimba kwanza.
Hesabu mpaka tatu. Naitaka baiskeli yangu.
Oa dogo, nisikize dogo janja. Uliza mitaa yote. Wananijua mimi chizi kichizi mdogo wangu. Madogo janja wote wananijua. Sasa nakwambia mara ya mwisho chimba mdogo wangu.
Usinitishe, sikiliza. Unataka kunijua mimi nani? Uliza mitaa yote. Wanajua mimi naitwa Soja Boy.
Nitakukwamba huko. Nakwambia kabisa chimba kabisa. Boss niletea utepe.
Kuja katika mtaa. Chukua habari zangu. Hii ni tela tu.